About Bongo TV.
Uhusiano wa kisukari na kinywa ni mkubwa sana. Mara nyingi tunasema dalili kubwa ya mtu kwamba amekuwa na sukari ambayo imepanda kabisa huwa inaonekana katika kinywa, lakini pia sukari kushuka katika mwili inaweza ikasababishwa na usafi mzuri wa kinywa. Hii inakuwaje? Mtu anapokuwa na usafi mdogo wa kinywa anakuwa na kitu tunaita inflammation kwenye fizi zake. Sasa ile process ya inflammation huwa inasababisha mtu sukari yake kuwa inapanda zaidi. Kwa hiyo ikipanda zaidi, mara nyingi mtu anakuwa na tunaita high sugar rate. Kwa hiyo anakuwa na kisukari ambacho kimepanda. Kwa mara nyingi akisafisha kinywa na kinywa kikiwa katika hali nzuri, sukari huwa inatendi kushuka. Kwa watu ambao wenye kisukari, hata kama akiwa anatumia dawa halafu kinywa chake hakiko katika hali nzuri, mara nyingi inaweza kapelekea mtu kuwa na sukari kubwa au sukari kupanda. Lakini akiwa anafuatilia au anazingatia usafi wa kinywa, inaweza kupelekea sukari yake ikashuka na ikawa katika hali nzuri hata kama akiwa anatumia dawa pia.